Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante kwa siku hii ambayo umetupa. Asante kwa neema yako. Asante kwa fadhili zako katika maisha yetu. Tuko tayari kukutana na wewe. Tuko tayari kukusikiliza. Ninakuomba na kukusihi Bwana, ukatufungulie akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Ninaomba kwa kila nafsi ambayo inasikiliza ujumbe huu mahali popote pale ilipo. Ninaomba e Bwana ukakutane nao. Kutana na mahitaji ya mioyo yao. Wafungulie e Bwana mahali popote walipofungwa. Wakawe huru kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo. Fanya neno jipya tena siku hii ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Na leo ni siku ya 33 au mfululizo wa 33 tangu tulipoanza kujifunza somo hili. Maana yake kuna vipindi 32 vilivyotangulia. Na tunaangalia historia ya maisha na namna ambavyo inahusika kufanya maisha yako ya sasa yawe jinsi yalivyo. Kuna watu na matatizo ambayo yamekosa majibu kwenye maisha yao. Yanaweza akawa ni matatizo ya kifamilia, yanaweza akawa ni matatizo ya kiafya, yanaweza akawa ni matatizo ya kiuchumi. Kwa namna yote ile, lakini ni matatizo ambayo yamekosa majibu na yamekuwa hayasikii maombi ya kawaida tuliyoyazoea. Na inakuwa hivyo kwa sababu yanasimamia kwenye vyanzo ambavyo havijaguswa. Sasa ili kupata chanzo cha hayo matatizo ni muhimu sana kuangalia historia, kwa sababu historia ndiyo itakayotupeleka kwenye chanzo. Na hii ndio sababu Mungu ametupa somo hili. Anataka kutuvusha, anataka kutusaidia, anataka kutuponya. Bwana asifiwe. Sasa tumeanza kuangalia historia ya kukua kwako. Na nilikwambia ndani ya historia ya kukua kwako kuna misingi yake. Kuna msingi wa watu waliokulea, kwa maana ya wazazi wako waliokuzaa au wazazi wako waliokulea. Lakini pia kuna ndugu zako uliozaliwa nao au ndugu zako ulioishi nao nyumba moja katika kipindi cha kukua kwako. Lakini pia kuna msingi wa eneo ulilokulia, kwa maana ya ardhi ya mahali ulipokulia. Na tukaanza kuangalia msingi wa tatu wa historia ya kukua kwako, ambao ni msingi wa waliokufundisha. Na msisitizo ambao Roho Mtakatifu alitupa wa kusimamia ni ardhi ya shule uliosoma kama ni moja, au ardhi ya shule ulizosoma kama ni zaidi ya moja. Na nikakwambia maisha ya watu wengi yameshikiliwa na kufungwa kwenye ardhi ya shule walizosoma. Sasa tunapoendelea na somo hili, nataka tuanze kuangalia aina ya vifungo vinavyotoka kwenye ardhi ya shule ulizosoma. Kumbuka jambo hili mpendwa katika KRISTO YESU, ardhi ina uwezo wa kuachilia kifungo, na hicho kifungo kikafuatilia maisha ya mtu. Ardhi ina uwezo wa kuachilia kifungo, na hicho kifungo kikafuatilia maisha ya mtu. Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 11, maandiko yanatuambia namna ambavyo laana ilitoka kwenye ardhi na kwenda kumpata Kaini. Na yote hiyo ilitokana na jambo lililofanyika juu ya ardhi. Maandiko yako wazi kabisa, yanatuambia ardhi ilifunua kinywa, ikanywa damu ya Habili, na baada ya hapo ikaachilia laana. Sasa jambo hilo ndilo linalotokea kwenye ardhi za shule. Kuna kafara zilitolewa na wanafunzi, pamoja na kwamba wao kama wao hawakujua kwamba wanatoa kafara. Walikuwa wakifuata maelekezo waliopewa na wazazi wao, maelekezo waliopewa na ndugu zao, maelekezo waliopewa na babu zao, wakifikiri kwamba wanajilinda.
lakini ilikuwa ni kafara katika ulimwengu wa roho. Na ardhi ikafungua kinywa kuzipokea. Na baada ya hapo ikaanza kuachilia vifungo vinavyofuatilia maisha ya watu mpaka leo hii. Sasa nataka tuanze kuangalia aina ya vifungo hivi ili tusaidie kujua ni namna gani tutaweza kuomba. Aina ya vifungo vinavyotoka kwenye ardhi ya shule vipo kwenye makundi mawili. Vipo kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza ni vifungo vya kimaisha. Ni vifungo vya kimaisha. Emsema vifungo vya kimaisha. Bwana asifiwe. Sasa hivi ni vifungo ambavyo vinamfanya mtu ashindwe kufikia malengo katika maisha yake. Unaweza ukakutana na mtu ambaye anayo malengo ya kimaisha lakini hawezi kuyatimiza. Amejaribu kuomba aina mbalimbali za maombi bila mafanikio, lakini chanzo cha tatizo lake kimeanzia kwenye ardhi ya shule aliyosoma. Kuna nguvu ya kiroho inayotoka kwenye ardhi ya shule inayomzuia ashindwe kutimiza malengo yake kwenye maisha. Lakini pia nguvu za kiroho zinazotoka kwenye ardhi ya shule zinawafanya watu washindwe kufikia ndoto zao kimaisha. Kumbuka, tunaangalia historia ya kukua kwako. Amen. Kila mtoto ambaye yupo katika hatua ya ukuaji anakuwa na ndoto. Hata wewe unayesikia ujumbe huu, katika kukua kwako ulikuwa na ndoto ya ubaadaye wako. Hii ni ndoto ambayo Mungu anaweka ndani ya kila mtoto au ndani ya kila mtu ambaye yupo kwenye hatua ya kukua. Na hii ndoto inakuwa ni picha halisi ya kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtoto au kwenye maisha ya huyo mtu. Kuna watu ambao walipokuwa wanakuwa walikuwa na ndoto ya kuja kuwa madaktari, lakini kwa bahati mbaya sana, hiyo ndoto ilifia shuleni. Kuna watu walikuwa na ndoto ya kuwa walimu, lakini hiyo ndoto ilifia shuleni. Kuna watu walikuwa na ndoto ya kuwa marubani wazuri, lakini hiyo ndoto ilifia shuleni. Kuna watu walikuwa na ndoto ya kuwa waimbaji wazuri, lakini hiyo ndoto ilifia shuleni. Sasa nataka nikuulize swali na ulijibu mwenyewe moyoni mwako. Ni kitu gani kilitokea? Kwa nini Mungu alikupa ndoto ya ubaadaye wako, halafu hiyo ndoto ikafa ulipoingia shule? Ni kitu gani kilitokea? Jibu ni kwamba ardhi ya shule uliyosoma, ardhi ya shule uliyosoma ilifungua kinywa chake na ikameza ndoto ya maisha yako. Ardhi ya shule uliyosoma ilimeza ubaadaye wako. Na ndio maana watu wanaishi maisha magumu yasiyo na dira, kwa sababu ardhi iliwanyang'anya kitu walichopewa kuja kufanya hapa duniani. Hakuna mtoto asiye na ndoto. Hiyo ni picha halisi ambayo Mungu anaifunua kwa kila mtoto katika kipindi cha kukua kwake. Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko unamuona Yusufu katika kukua kwake, Mungu alimpa ndoto ya ubaadaye wake. Ni kitu gani Mungu alitaka tukijue? Mungu alitaka tujue ya kwamba hakuna mtu anayekuja duniani hana dira. Kila mtu anapewa dira ya mahali anapotakiwa kuelekea, na hiyo dira ni ndoto ya maisha yako ya baadaye. Lakini kwa bahati mbaya sana inamezwa na ardhi ya shule anayosoma. Sasa hilo lilikuwa ni kundi la kwanza la vifungo vinavyotoka katika ardhi ya shule, kwa maana ya vifungo vya kimaisha. Sasa nataka tuangalie kundi la pili la kifungo cha ardhi ya shule. Na kundi la pili ni hili: ni vifungo vya mwilini. Ni vifungo vya mwilini. Emsema vifungo vya mwilini. Bwana asifiwe. Hivi ni vifungo ambavyo vinalenga kuharibu afya ya mtu. Kuna watu ambao Magonjwa yanayowasumbua leo hii yalianza kwenye ardhi ya shule walizosoma. Wamekuwa waaminifu kuomba, lakini hawapati majibu ya maombi yao. Kwa nini? Kwa sababu chanzo hakijashughulikiwa, na chanzo ni ardhi ya shule walizosoma. Chanzo kikishughulikiwa, hayo magonjwa yanapoteza nguvu ya kuendelea kukaa na kutawala. Sasa swali la muhimu kujiuliza ni kwamba ardhi ya shule inawezaje kutoa magonjwa? Kuna uhusiano gani kati ya ugonjwa unaokusumbua na ardhi ya shule uliyosoma? Kuna uhusiano gani? Unasikiliza vizuri mpendwa katika Kristo Yesu, ili upate kitu cha kukusaidia hapa. Nilikwambia wale wanafunzi wanaopewa dawa na hirizi kutoka kwa wazazi au walezi wao, wanapomaliza shule huwa wanaziacha zimefukiwa kwenye ardhi, hawaondoki nazo. Na kwa sababu ile miungu, kwa sababu yale mapepo na majini yalizoea kupokea huduma, na sasa hiyo huduma haipo tena, huwa yanaanza kudai nafsi za wanafunzi waliobaki kwenye hiyo shule au wanafunzi wapya wanaoanza kusoma kwenye hiyo shule. Sasa ile miungu, yale mapepo na majini huwa yanachagua maeneo ya kuwashambulia wale wanafunzi kulingana na aina ya nyota walizo nazo, kulingana na aina ya nuru waliozaliwa nayo. Kwa mfano, kama mwanafunzi ana nyota ya masomo, zile nguvu za giza, ile miungu itamshambulia kwenye hilo eneo na kuhakikisha anafeli kwenye masomo yake. Mtoto au mwanafunzi wa aina hii, hata kama anazo akili, anawekewa utando wa giza kwenye akili yake ili ashindwe kuelewa anachosoma. Kwa hiyo atakuwa anafeli kila wakati, hata kama anao uwezo wa kufaulu. Kama mwanafunzi ameonekana katika ulimwengu wa roho ya kwamba ana nyota au ana nuru ya uzazi, zile nguvu za giza zitampiga na kumshambulia huyo mwanafunzi kwenye tumbo lake la uzazi. Na vifungo vya matumbo ya uzazi kwa watoto wa kike huwa vinaanzia vyooni. Unisikilize, dawa nyingi za kienyeji na hirizi huwa zinatupwa vyooni. Kwa nini? Kwa sababu choo ni mlango mmojawapo wa kuzimu. Wachawi wanapokuwa wanafanya kazi zao, kati ya malango ambayo huwa wanayatumia kuingia kuzimu na kutoka kuzimu, wanatumia maeneo ya vyoo. Sasa kwa sababu choo kinatumika na wanafunzi wengi wa kike ambao tayari wameshavunja ungo, wameshaanza kupata mizunguko yao, ile miungu inakuwa inaanza kupata nguvu kupitia damu za matumbo ya watoto wa kike. Sasa zinapopokea damu ya mtoto ambaye ana nyota ya uzazi, zinaenda kuwahi kukamata kizazi chake, zinamfunga kwenye kizazi chake. Kwa hiyo atasoma shule vizuri bila shida, lakini atasumbuliwa sana na tumbo la uzazi kwenye maisha yake. Hili linakuwa ni tumbo lisilosikia dawa na halisikii maombi ya kawaida. Inakuwa hivyo kwa sababu chanzo chake ni ardhi ya shule aliyosoma, imekamata nafsi yake, alafu ikapitisha kifungo cha kiroho kwenye tumbo lake la uzazi, kwa sababu ndiyo nuru ya huyo mwanafunzi, kwa sababu ndiyo nyota ya huyo mwanafunzi. Sasa kwa sababu ile miungu ilikuwa imetelekezwa na wanafunzi walioondoka kwenye hiyo shule, inaendelea kudai na kunywa damu za wengine waliobaki au wanaohamia. Unisikilize mpendwa, sehemu kubwa ya matatizo ya matumbo ya uzazi ya wanawake yanaanzia shuleni, kwa sababu mtoto wa kike anaanza kuvunja ungo au anaanza kupata mzunguko wake tangu akiwa shuleni. Na kwa sababu ardhi za shule nyingi bado zinashikiliwa, ile miungu inaanza kudai damu ya mzunguko wa huyo msichana tangu akiwa shule. Ni kitu cha ajabu sana, na ni wanawake wengi sana wameshikiliwa na ardhi ya shule walizosoma kwa njia hiyo.
Hizo ni roho za malipizi kutoka kwa miungu iliyokosa sadaka, iliyokosa kafara na ikaamua kuishi kupitia damu za matumbo ya watoto wa kike. Sasa kama unanisikiliza, uwe na amani kabisa mahali popote pale ulipo, uwe nchini Tanzania, uwe nje ya Tanzania, mahali popote pale katika dunia hii, kama unasikiliza ujumbe huu, uwe na amani kabisa, kwa sababu Mungu anatupenda na ametupa somo hili ili tupate kupona. Kuna kitu ambacho Mungu anaenda kufanya kwa ajili yako. Kama Mungu aishivyo, muda wa shetani kukutesa na kutawala maisha yako, huo muda umeisha. Haijalishi nafsi yako imefungwa kifungo cha magonjwa, haijalishi nafsi yako imefungwa kifungo cha kimaisha, Yesu yupo kwa ajili ya kukufungua na kukuweka huru, maana yeye anasumbukia sana maisha yako, maana yeye anasumbukia sana uzima wako, anasumbukia sana afya yako, anasumbukia kila kitu kinachogusa maisha yako. Damu yake iliyomwagika pale msalabani haikumwagika kwa bahati mbaya, ilimwagika ili wewe upate kupona na kuwa huru kweli kweli. Nipo hapa kukupa habari njema ya kwamba hicho kifungo cha historia ya mateso, hicho kifungo cha historia ya magonjwa kinaenda kukuachia kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa unisikilize vizuri. Tutapata nafasi ya kuomba na tutaombea makundi haya mawili ya vifungo vinavyotoka kwenye ardhi ya shule. Tutaombea vifungo vya kimaisha na Mungu anaenda kukufungua katika hilo eneo. Inawezekana katika maisha yako umekuwa ukipanga mipango lakini haifanikiwi. Umekuwa na malengo lakini unashindwa kuyatimiza. Ulikuwa na ndoto lakini ndoto zako zilikufa. Tutaenda kuomba kwa ajili ya hilo eneo. Lakini pia tutaenda kushughulika na vifungo vya magonjwa. Yako magonjwa mengi sana, lakini nimetaja kwa uchache. Lakini tutaenda kupata nafasi ya kuomba ili kufungua vifungo vya magonjwa ambavyo chanzo chake vimeanzia katika ardhi ya shule uliyosoma. Kwa hiyo tutakuwa na maombi ya mfungo wa saa 48, kwa maana ya siku mbili za maombi ya kufunga. Ninaomba ujiandae. Tutaanza kesho maombi haya. Andaa nafsi yako, andaa moyo wako, jitoe kwa Bwana. Tukamlilie Mungu ili tuweze kuvuka katika hivi vifungo ambavyo vimekuwa havisikiagi dawa, havisikiagi maombi. Mungu yuko tayari kutusaidia. Mungu yuko tayari kutugusa. Mungu yuko tayari kukuvusha katika hilo eneo. Mungu yuko tayari kukuponya katika hilo eneo. Kwa hiyo ninaomba ujiandae mpendwa, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, asante kwa mama huyu, asante kwa baba huyu, asante kwa binti huyu, asante kwa kijana huyu, asante kwa kila nafsi ambayo imepata nafasi ya kusikiliza somo hili na mafundisho haya siku ya leo. Ninakuamini Baba wa rehema ya kwamba unapotuma neno unalituma kwa ajili ya kuja kutuponya, lakini pia kututoa katika maangamizo. Maana neno lako linasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Ulituma neno lake kuwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. Baba wa rehema, ninaiweka wakfu siku ya kesho tutakapoanza maombi ya kufunga kwa saa 48. Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba neema yako iwe pamoja nasi, neema yako iwe pamoja na watoto wako, Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ukakutane na mahitaji yao, ukawasikie Baba wa rehema, ukawafungue, ukawatoe katika misiba walionayo, ukawatoe katika vifungo na mateso ambayo wamekuwa wakiyapitia, ambayo chanzo chake kimeanzia katika ardhi ya shule walizokuwa wakisoma. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakuomba na kukusihi ukalitukuze jina lako kupitia maisha yao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani, huna mamlaka, huna nafasi, huna sehemu, huna fungu katika maisha ya watu hawa, katika jina la Yesu Kristo.
Nami ninakuamuru, achia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Achia nafsi zao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila roho za uzito, toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Roho zote za kukata tamaa katika jina la Yesu Kristo ninazifunga sasa na kuziamuru zitoke na kuachia nafsi yako, zitoke na kuachia maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kila taarifa ulizowahi kupewa katika maisha yako ya kwamba hilo tatizo lako halina ufumbuzi, hilo tatizo lako halina njia, hilo tatizo lako halina dawa, ninafuta hizo taarifa katika moyo wako, ninazifuta hizo taarifa katika nafsi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nazifuta kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ninaziamuru zipoteze uzito katika moyo wako, zipoteze uzito katika akili yako, maana neno la Mungu linasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kila misimamo ya kifikra iliyokamata nafsi yako na kukufanya uamini ya kwamba hakuna njia ya kutoka, yuko Mungu anayefanya njia mahali pasipokuwa na njia, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Nami ninakuomba Baba wa rehema, ukafanye njia kwa ajili ya watoto wako waliokata tamaa. Weka tumaini jipya ndani yao katika jina la Yesu. Weka tumaini jipya, weka tumaini jipya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imani yako ikapokee nguvu mpya, imani yako ikapokee nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba wa rehema, asante kwa uaminifu wako. Sifa na utukufu ninakurudishia katika jina la Yesu, amen.